Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali, na moja kati ya taarifa kubwa ni kuhusiana na uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao unatumika kwa ajili ya michezo, uwanja wa kuchinjia watu, uwanja ambao Simba jana ameshindwa kutoka kifua mbele dhidi ya Azam baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 na mashabiki wengi wa Simba kuangua kilio kwa siku ya jana. Taarifa kubwa ni kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa huenda ukaondolewa kwenye viwanja vinavyokidhi viwango kwa ajili ya kutumika kwenye michuano ya kimataifa ngazi ya vilabu, yaani ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Na tunafahamu ya kwamba Simba anashiriki michuano hii upande wa ligi ya mabingwa, lakini pia Yanga yupo kombe la shirikisho. Na ni juzi tu hapa weekend hii iliyopita tumeshuhudia Simba akitandikwa kwa Mkapa, lakini pia Yanga akiwatandika TP Mazembe kwa Mkapa. Taarifa kubwa ni kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF limeshauri uwanja wa Benjamin Mkapa kuto kutumika kwa kile kilichoelezwa umeharibika eneo la kuchezea, yani pichi, na sasa utafungwa kwa mwezi mmoja ili kupisha marekebisho ya uwanja. Na unaambiwa kuelekea mchezo wa leo hii ambapo Yanga watacheza na KMC, mchezo ulitakiwa uchezwe saa 1, lakini kutokana na kwamba Yanga wana ratiba ya kusafiri kuelekea Mali, ili wawai ratiba hiyo, mchezo huo utachezwa saa 10 jioni. Hivyo basi, baada ya mchezo wa leo Jumatano wa ligi kuu kati ya Yanga pamoja na KMC ambao utachezwa kuanzia saa 10 kamili jioni uwanja wa Mkapa, baada ya gemu hiyo uwanja utafungwa rasmi. Kwa mujibu wa matumizi ya uwanja huo, unapaswa kutumika mara 3 kwa wiki, lakini hadi leo hii itakuwa ni mara 4 kwa wiki unatumika, kinyume na matumizi ya uwanja huo ambao hata kabla ya hapo ulilalamikiwa kutokuwa katika hali nzuri, hasa eneo la kuchezea, yani pichi, kwani matumizi yamekuwa makubwa. Sasa unaweza ukajiuliza Yanga na Simba kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho ambapo watarudi kucheza siku za hivi karibuni itakuwaje? Taarifa za ndani ndani kabisa hivi naambiwa kwamba hapa mechi ambazo zitachezwa pengine marekebisho yakiwa yanaendelea ni zile za marudiano za CAF ambapo Simba ataikaribisha Vipers ambapo itakuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 3, pamoja na Horoya ambapo watacheza tarehe 17 ya mwezi wa 3, wakati Yanga nao watawakaribisha Real Bamako ambapo itakuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 na watacheza pia na US Monastir tarehe 19 ya mwezi wa 3 mwaka huu. Lakini michezo mingine ya ligi haitachezewa hapo mpaka marekebisho yafanyike kwenye uwanja. Lakini michuano hii ambayo ni ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho itaendelea kama kawaida, na hizi zitakuwa ni game za marudiano. Una nafasi ya kutuachia maoni yako, lakini ni kusikwa story mbalimbali, kaa karibu nasi. Mambo.